Na niwaambie ndugu zangu wa Sikonge, kitaalamu tunasema kama taifa 60% ya watu wako kama hawapati maji safi na salama, basi hiyo nchi haijaendelea. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana katika jitihada za Mheshimiwa Rais na serikali yote ya CCM katika kuhakikisha kwamba tunapiga hatua, sio tu tunakuwa taifa la nchi yenye hadhi ya kipato cha kati chini kwa maneno, lakini kwa vitendo, kwa kuhakikisha kwamba wananchi wetu hasa vijijini wanapata maji safi na salama. Muendelee kutunza hii miundombinu. Kwa wananchi wa Sikonge waliotaabika na maji muda mrefu, sitarajii kusikia hii miundombinu imeharibika kwa namna yoyote. Kwa hiyo muitunze. Kwa taarifa zangu, kuna viongozi wa Kisanga Mkosi 15.
Yes. Ndio mkuu. Ndio.
Nataka kuwa na hakika wamesimamishwa kazi
Yes, viongozi wote wa ushirika wamesimamishwa.
wote.
Ndio. Na wako kwenye vyombo vinaendelea na kazi.
Aha, alafu hao wa NMB.
NMB sasa hivi tumeshakubaliana na mkuu wa mkoa hatua ya pili, kwa sababu investigation iliishia kwa maafisa ushirika. Baada ya mimi kuwapa ile taarifa, sasa wanaanza kuchukua hatua kwa ajili ya yule afisa.
Haya.
Na nimeshaongea na management ya NMB head office.
Mkurugenzi mkuu wa NMB awasimamishe kazi na hao mara moja.
Ndio. Sawa. Nashukuru.
Wakati uchunguzi unaendelea wasimame kazi.
Sawa mkuu.
Hatuwezi kuchekeana watu wanaibia wakulima wangu, haiwezekani. Kwa hiyo tutalala nao mbele tu. Ndugu zangu wa Sikonge, muwe na amani kabisa, hili liko mikono salama. Kwa hiyo muhakikishe hiyo hela inakuwa recovered, lazima ipatikane.
Sawa.
Hayo magari na nyumba endeleeni kuzuia lisitoke mpaka hela ya wakulima ipatikane. Hao waliohamishwa hao waliohamishwa walio kwenye mikono yako, umesema vizuri, asimame kazi.
Yes. Yes.
Na huyu aliyepelekwa Igunga, si ndio?
Ndio. Yes.
Yuko chini ya nani?
TAMISEMI.
TAMISEMI.
Ndio.
Katibu mkuu TAMISEMI naye amsimamishe kazi. Na hao wamtapenda,
Wa chama cha msingi cha Mtapenda ndio sasa hivi mtu wangu wa bodi anakamilisha taarifa, tuwakabidhi mkoa wachukue hatua.
mwendo ni huo huo.
Sawa.
Tumeelewana?
Sawa.
Tumeelewana Mheshimiwa Waziri?
Nimekuelewa Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Na taarifa ipelekwe kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mara moja.
Sawa mkuu.
Nimepewa taarifa kwamba mtendaji wetu mmoja alikuwa anakwenda kufuatilia wezi hawa, wakamteka njiani wakapoteza maisha yake. Ni kijiji gani? Nyahua. Wahusika wamekamatwa? Wamekamatwa wote, bado mmoja. Msakeni huyu aliyebaki mpaka apatikane. Haiwezekani kupoteza maisha ya Mtanzania yeyote, acha tu kuwa kiongozi wakati anafanya kazi yake.